Toka nimepita pita, nimeiona, na hata nilipopata mamlaka na jukumu hili la kuangalia, kusimamia mwenendo wa shughuli za serikali, nimefanya ziara. Nataka niwaambie, jana usiku nilipokuwa naingia, napata mabadiliko makubwa sana. Naona mji umejaajaa kutoka Manongani mpaka unaingia hapa. Hata nilipopita kituo cha mabasi nilishasahau kama hapa ni pale ambako wananchi walikuwa wanagombana kwa kituo hiki kukileta huku. Najua ilikuwa kazi kweli kweli kukubali kuja huku, na watu wakaanza kumtishia hata mbunge wakati huo, tutaona unatuhamisha katikati ya mji unatupeleka kule porini, huku ulikuwa porini huku eti. Leo hii ni kati kati ya mji. Jipigieni makofi wenyewe. Mligombana wenyewe, saizi mnafurahia wenyewe, jipongezeni wenyewe. Ujumbe wangu wa msingi, Nzega inapanuka, inakuwa kubwa. Na miji hii inapopanuka, shughuli zake pia nazo zinapanuka. Wananzega lazima mjitambue kwamba mko kwenye mji ambao sasa ni mahali pa makutano ya barabara zote muhimu. Ukitoka Dar es Salaam lazima utafika Nzega. Ukitoka Burundi hapo utafika. Ukitoka Rwanda utafika Nzega. Ukitoka Kongo utafika hapa. Utatoka Uganda kukatiza ziwa Victoria utafika Nzega. Na ukitokea Kigoma, ukitokea nchi za huko utafika hapa. Nzega oye! Ukuaji huu unaonyesha kwamba eneo hili Wananzega sasa mko kwenye fursa mbalimbali. Fursa hizi pia ni pamoja na fursa za kiuchumi ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana kwamba kila mmoja afanye kazi, atafute fursa inaweza kumletea uchumi. Wananzega tayari kwa kitendo cha wageni wengi kupita hapa, magari na mitambo mbalimbali kwamba lazima ipite hapa, lazima mjue kwamba mko kwenye fursa, mko kwenye lango la fursa, mko kwenye lango la kiuchumi. Badilikeni Wananzega. Halmashauri kupitia maafisa biashara na wachumi, waongozeni Wananzega kuibadilisha Nzega. Huu mji sasa lazima mkubali huo unapangwa. Na nataka nipongeze TANROADS, meneja mkoa yuko hapa, kubuni kutoa barabara kule kuja kuileta hapa badala ya kupitisha hapa katikati ya mji. Umefanya jambo kubwa na umepanua mji bila kujua. Na kwa hiyo tumetengeneza njia tena za kuja hapa, na hapa palikuwa pavumbi, pamewekwa barabara mpaka katikati ya mji na zile za mjini pale. Nzega oye! Ndugu wana Nzega, mji huu unahitaji kuwa na nyumba za kutosha za kulala wageni. Mji huu unahitaji kuwa na huduma za kutosha za chakula. Mjenge mahoteli. Mji huu ni mahali pa kupumzika tu. Yaani mtu atoke Mwanza huko anaendesha anakuja hapa panamvutia, akizunguka zunguka, anasema leo ngoja nimalize kwanza siku hii hapa, taondoka asubuhi. Anapaki gari, anatafuta nyumba mzuri, analala, anakula, anatuachia hela hapa, anaondoka. Wananzega, sio kama mnaiona hiyo, jipangeni vizuri. Leo mmebuni kupanua mji kuleta hapa. Manake eneo hili kuanzia hapa mpaka mjini, ardhi yote hapa mmeiongezea thamani. Na ardhi kutoka hapa mpaka pale Pachani kwenda Mwanza, eneo hili lote mmeliongezea thamani kulia na kushoto. Wakati halmashauri sasa mnataka kujipanga kupima viwanja, inawezekana mmeshafanya, lakini lazima mfanye maboresho. Viwanja hivyo viwe vina hati, watu wasimamiwe, waanze kujenga, washawishiwe, waanze kujenga maeneo ya uwekezaji mazuri ambayo yatavutia wageni kuja kulala hapa. Leo nimekuja kutembelea kituo hiki cha mabasi kizuri na kimejengwa pia na mkandarasi ambaye pia namjua, Samota. Huyu ni mkandarasi ambaye huwa hana maneno maneno, mimi namjua. Hata alipokuwa mkuu wa wilaya ya Urambo niliwahi kuiomba kamati ya ushauri ya mkoa kwamba Urambo iruhusiwe kumchukua mkandarasi wa Nzega Samota akajizijenge barabara za Urambo, ikiwemo na barabara kutoka Tabora mpaka Urambo, kwa sababu mkandarasi alikuwa anajenga jenga, tulikuwa tukitoka huko ukifika Usoke barabara imekufa, ukija huko mbele mpaka kumekufa. Tukasema Samota ataijenga vizuri, na alipewa barabara, alijenga vizuri, na jua na ubora wake na ujua, na ndiye aliyejenga kituo hiki bora kabisa. Hongera sana Wananzega. Wananzega, nimeshakamilisha kazi yangu ya kuzindua kituo, kinatakiwa kianze kutumika. Nimepita kwenye mabanda yenu, nimeambiwa mgawanyo wa watakaoshiriki pale. Moja ni wale wenye mabasi yote yanayoanza safari hapa, mawakala wenye mabasi kutoka mbali watapata ofisi zao hapa, jambo zuri kabisa. Mmetenga vibanda vya biashara, jambo zuri, lakini havitoshi kwa matakwa na ukuaji wa mji wa Nzega. Nisihi halmashauri kule ambako naona kuna udongo na ukuta, pevu hizi na ukuta, ongezeni vibanda vya biashara ili mweze kuleta wafanyabiashara wengi zaidi. Huu ubunifu ambao mmeubuni ni mzuri sana, na mimi nausupport, na ndio utasababisha mji huu kukua na kupanda viwango. Hata mkija kufikiria kuomba omba vya kuomba huko inawezekana. Waleteni vijana hapa wajasiriamali wapate riziki yao hapa kupitia mapato haya. Najua nyie wenyewe hamtaweza kwa sababu pato lenu dogo sana, nimeliangalia bilioni 3 kwa mwaka, fedha ndogo kwenu kama mji. Lakini mkijenga vibanda kule mtakuwa mnaongeza pato lenu mfike angalau bilioni 4. Endeleeni na utaratibu wenu wa kuzungumza na taasisi. Inawezekana pia taasisi za kifedha ziko hapo na nyie mnakopesheka mkiomba kibali TAMISEMI. Lakini kule TAMISEMI kuna ile bodi ya mikopo ya TAMISEMI inayo fedha. Fanyeni utaratibu mkamilishe mradi huo ili walete wengi zaidi hapa, alafu movement ya kifedha itakuwa inakuwa kila siku. Sasa basi hivyo vibanda vichache vilivyopo na maeneo mliotenga kwa ajili ya mamalishe, wale walioanzilisha kituo hiki kwa wanapika chakula hapa, wanafanya biashara hapa, msiwahamishe hata mmoja, wote wabaki hapa. Mimi najua historia ya kituo hiki, watu wameanza kwa shida hapa, hata kuwavuta wale ilikuwa shida, ilikuwa lazima watu watangulie. Mimi nakwenda, wakaanzisha hapa mamalishe, babalishe, walikuwa wamejitoa, wakakimbia mji wakaja huku. Leo mna vibanda hivyo hivyo vichache, wapangeni pole pole kadiri ya uwezo uwepo wao, wakae hapa hapa, wakae sasa kwenye kivuli, waanze kufanya biashara yao ya mamalishe, babalishe na biashara nyingine. Najua kwenye mchakato huu unakuwa na shida. Jana nilikuwa Igunga pale wamejenga maduka vibanda 80. Nimewauliza mnawapataje wafanyabiashara? Sawa, tumetumia mfumo wa Tausi. Huko ndani huko kuna moduli. Maneno ya Kiingereza mengi. Hao wananchi hawa maneno haya yote hawayajui. Nikasema mfumo huu nimeshagundua mnajilenganyia wenyewe, mnaojua Tausi, mnaojua moduli, mnajua nini. Nenda pale wanahangaika wale, wachukue wale wasema we kaa hapa, we kaa hapa, we kaa hapa, au tafuteni utaratibu wa wao kuja kujitambulisha kwenu, na mnawajua wanahangaika kila siku. Kwa nini mnapeleka moduli Tausi alafu majibu atoke TAMISEMI badala ya hapa hapa halmashauri? Lakini nyie sisemi neno kwa sababu vibanda ni vichache. Wale tumieni mfumo, ameniambia msitiri kwamba wamepanga utaratibu wa wazi, wamewaita pamoja, hao wachache wataweza kufanikiwa. Lakini nataka niwasihi watumishi wa halmashauri, vyumba vichache hivi waacheni wananchi waingie wao. Tusije tusikie mkuu wa idara ndio amechukua vibanda viwili wakati vibanda vyenyewe viko 6 na havitoshi hata kwa hawa waliotangulia hapa. Tumieni utaratibu huo, wafuateni hawa machinga wenyewe, wafuateni hawa ambao wanataka bidhaa zije hapa, waingie hapa. Tutaweza kujenga uaminifu wetu kwa wananchi wetu namna ya kuwatumikia. Kwa hiyo kwa kuwa wengi ni wafanyabiashara Wale wakata tiketi hapa, najua wale hawana shida, makampuni yanajulikana, yako wazi, wapate mabasi nafasi zao, mabasi yote yaanze safari hapa, yanayotoka huko yaje hapa. Wakina Nasoro Bus Service wawe na ofisi hapa, wakina nani na service nini waje hapa, wakina Maskati nani si kochi waje hapa, ili kila mmoja achague basi anayotaka akiwa hapa. Na halmashauri endelea kufanya maboresho eneo hili, kwa sababu tunahitaji hapa pawe smart. Mazingira haya lazima yawe smart. Wale wote watakaoingia humu wapewe masharti ya kupafanya mahali pao pawe smart. Tusishuhudie manailoni ya juisi yamesambaa, chupa za maji zimesambaa. Hapana, lazima tuwe na utaratibu. Kwa hiyo watumishi, yule ambaye anahusika na kituo hiki, wekeni utaratibu mzuri, toeni maelekezo mazuri, mwe mnakutana mara kwa mara, waambieni namna ya kukitunza kituo chetu ili mazingira yake yawe ya kuvutia. Nilipokuwa pale kwenye maelezo niliyopewa